Tumtazame Yesu Kristo katika roho na yuko katika maisha yetu. Sasa sikia, tumesema kwamba anapozungumzia roho maanake anazungumzia imani. So anaposema Bwana atashuka, maana yake yuko mahali, lakini sio katika mwinuko. Kwamba waambiwe yuko mahali fulani huko. Yuko tu mahali, yuko tu katika nyanja. So Yesu alipofufuka, hebu sikia, Yesu alipofufuka alikuwa anawatokea wanafunzi wake, alafu anatoweka. Umeshawahi hivyo? Wangapi wameshaiona sinema za Nigeria? Umeshaiona? So unaona vile sina react. Mtu anatokea tu hivi, alafu amepotea tena. Alafu tena anakuja anatokea kwingine. Unajua Yesu baada ya kufufuka, Yesu alikuwa anawatokea, alafu ghafla anafanya nini? Anapotea. Tena tu atawatokea wakiwa mahali ya shwabu, anatokea anakuja. Anakaa na wao, anawafundisha mpaka karibu 40 days akifanya hivyo. Sasa jiulize swali, alipokuwa anawatokea alikuwa anaishi wapi? Ha? Hilo ni maswali, haleluya. Ama sio hivyo? Wako kwa nyumba, anatokea, milango simefunga. Wako kwa nyumba wametulia humu, wanaomba na nini? Alafu ana shwa, Baba amekuja. Yaani Bwana ameingia. Lakini cha kushangaza, milango zimefungwa na madirisha, katokea wapi? So unataka kuniambia alikuwa na kanyumba mahali alikuwa anaenda alafu anaishi? Na huku ana uwezo wa kuingia kwa nyumba kama umefunga. Haleluya. So Yesu alipokuwa na wao alikuwa anawatokea alafu tena anatoweka. Karibu ndani ya jumla ya machuma yale karibu 40 machuma 40 yale. Alitokea katikati yao, alikuwa anatokea katikati yao anatoweka hivyo hivyo. Sasa maandiko yanasema aliwatokea wanafunzi siku 40. Ukisoma Matendo ya Mitume 1. Yaani alikuwa anatokea tena anatoweka. Kumbe alikuwa mahali fulani ambapo panaitwa juu. Si alikuwa anaonekana alafu anapotea. Kumbe alikuwa mahali panaitwa juu. Yuko tu mahali hapo, mahali panaitwa juu. Kanao anakuja anaonekana anapotea tena. Anaonekania anapotea tena. Maanake Yesu anapokuja kuwatokea, Yesu anapofanya nini? Yesu anakuja anawatokea alafu anatoweka. Maanake Yesu alikuwa penye alikuwa panaitwa juu, na hao pale walikuwa chini. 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 Maana mpaka pasipo Roho Mtakatifu huwezi pata ufahamu kumhusu Kristo. Mpaka unapopata Roho Mtakatifu ndio sasa aanza kukufundisha kumwelewa nani? Kumwelewa Kristo. Ndio sasa uanza kutoka yani kuanza kuwa na ufahamu kama wa Kristo. Anasema tutakapofikiria umoja nini, tutakapo yani tukue mpaka tufikie kimo, cheo cha kimo cha utimilifu wa Yesu Kristo. Mpaka tuanze kufikiri kama Kristo, tuseme kama Kristo na tuenende kama Kristo. Unajua ukifikia watu wa juu, yaani ukifikia katika cheo cha Kristo, hebu sikia, ukifikia katika cheo, mwanamke msinzi aliyekutwa kisherati, sijui kisinzi, mwanamke huyu alipofika mbele za Yesu, Yesu alisemaje? Mimi sikuhukumu. Yaani unafaa ufike hapo. Wakati unasikia huyu amesherati kabisa, je, wewe unazungumza nini? Ha? Hebu nikuulize swali. Umeshawahi sikia kwa runinga kwamba kuna mchungaji amepatikana kwa nyumba ya mtu? Ni mara mingi. Hata si wanatangaza. Wewe huwa unasema nini?
Maana wa kwanza kuharibia huyo mchungaji jina ni wale wako wapi? Kanisani. Lakini kama ungekuwa umefikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Yesu Kristo, haufai kumshutumu ya mchungaji. Lakini kwa sababu wewe ni wa chini, yani unaona kuwa ni kitu cha kushangaza sana. Yesu alipoona mwanamke aliyefumaniwa, kwani alishangaa? Hicho kitendo kikumstua. Wakati mwanamke Msamaria, Yesu anamwambia hata uliye naye, maana alikuwa na wangapi? Wewe, Yesu alishangaa kweli? Hakushangaa kwa ajili ya hiyo. Leo hii wewe ukisikia mwanamke anasema ana wanaume watano, na kwanza ukasikia ameokoka, akili itakuruka. Huyo si mwokovu, huyo hajaokoka. Hana watu wanajitanganya tu. Yaani kana kwamba wewe ndio ukafa msalabani kwa ajili yake. Wewe unataka kuamini wewe ama muamini Kristo? Ulinukuu vizuri, sijasema aliye katika imani aenda kuoa wanawake wengi, sijatamka hivyo. Lakini nimesema, je, ufahamu wako umefikia kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo ama wewe bado unafikiri kama wanadamu? Ukisikia mwizi ameiba, anapigwa, unasemaje? Apigwa wawe. Chameni, chameni, hivyo ndivyo ulivyo. Mwizi, wakileta mwizi ameiba kwa Yesu, Yesu anasemaje? Msimhukumu. Msimhukumu. Maana hata nyinyi wenyewe ni wezi, lakini mnamuita mwingine mwizi. Unajua Yesu yani tukija kwa ufahamu wa Kristo na tuanze kutafsiri jina wizi, hakuna mwenye anapaki nje. Utawakuta wote kwa kabutu moja. Lakini hao ndio wanaona mwingine amefanya kitendo cha mwili cha kuiba, wanakuwa wa kwanza kushutumu. Kushutumu. Wakati tumefundishwa somo nzuri asubuhi, Ayubu alishutumiwa aliposema alipigwa kwa shafu kofi, alishutumiwa. Naelewa machanga yote ya Ayubu nani kasababisha? Yeye mwenyewe. Haleluya. Lakini hata kama kasababisha mwenyewe, haikuwa na maana kwamba ashutumiwe. Haleluya. Haikuwa na maana kwamba ashutumiwe. Tuokoke tu kabisa. Haleluya. Tuokoke tu kumaanisha tuache msaa. Ehe.
Najaribu kupata kitu.
Yeah.
Ni mfano mtu anadhalilisha ama anachekelea mtoto mdogo yule ambaye hajui kitu kwa sababu amejikunia au kwa sababu amejikojolea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Au unajua ule mtoto ana kasoro, wewe ndio uko na kasoro, maana amefanya hivyo sawa na umri wake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anafaa tu agrow, akigrow atajua cha kufanya.
Atajua cha kufanya.
Sasa wewe mwenye unamchekelea, sasa wewe ndio uko na
Shida.
shida kwako.
Kasoro ni wewe. Haleluya.
Amina.
Kasoro ni wewe. Mimi nashukuru kwamba ati mtoto akijikocholea ama akipupue, nani huwa anaona? Mzazi ama mtoto? Mzazi. Mtoto hata ajuangi. Mimi nazungumzia mtoto aliye na ufahamu wa chini. Au yeye ajuangi, hata unasikia akwambia amepupu, anaendelea kushughuli zake kwa kawaida. Unaona? Lakini mzazi ndiye anafanya nini? Anajua. So nani anampatilisha? Mzazi. So inapofika kwa Kristo, ukikosea mahali, si sasa imefungulia milango ya wengine kukushutumu. Na unaposhutumu kwa sababu mwingine amekosea, ni kama unachukua makaa alafu unajiwekea mwenyewe. Hayo hayo unayozungumza siku moja yatakungojea. Haleluya. Baba yake yuko, atamshughulikia. Haleluya. Yesu ndiye baba yetu. Wakati umekosea, yeye ndiye anayekushughulikia mwenyewe. Haleluya. Hahitaji msaada wa mtu mwingine.
Yesu hahitaji msaada wa mtu mwingine. Msaada hahitaji kutoka kwa mtu. Kuna mtu mmoja katika wakati wa sanduku la agano lilipokuwa linaanguka, kuna njama mmoja, kusema tu kweli, akaona alishikilia lisifanye nini? Lisianguke. Kwa lugha ya macho ya kawaida, si alifanya vizuri, yaani kwa ufahamu wa chini, lakini kwa ufahamu wa juu akaonyeshwa kitu, kaambiwa hivyo haistahili. Alikufa eh? Mimi sijui hapo, hatufanyi static sasa hivi. Mimi sijui nani alikamuua. So siwezi kuambia nani kamuua mpaka tufanye static, maana Mungu wa huyu watu. Ni kweli? Mungu wa huyu watu. Yeye amesema nimekuja wawe na uzima nao wawe nao zini tele tele. Yeah. Lakini alikuwa anataka kutusaidia sanduku la agano. So tunaweza tukafananisha sanduku la agano na neema ya Kristo, kwamba neema inajipigania, neema inajifanyia kazi yenyewe. Yesu anajitetea mwenyewe katika maisha ya watu wake, hahitaji msaada wengine, hahitaji wewe kwenda kuambia mwingine wachana na kile unachofanya, badilika. Hapana, yeye mwenyewe anatosha kushughulikia mtu katika maisha yake. Wewe ni ufundishe mtu amjue nani? Kristo, awe na ufahamu juu ya Kristo. Akiwa na ufahamu juu ya Kristo, basi haya mengine, kwa sababu atimo unaendelea kumfahamu mwana wa Mungu aliye hai, hivyo hivyo ndivyo matendo maovu na tabia mbovu zinaendelea kukufa moja kwa moja katika maisha yako. Haleluya! Tuache hii mchezo kujifanya, yaani tunajifanya sasa tunamsaidia Yesu, na tunapoambia mtu ya kwamba usivae miniskirt sasa, yaani unaona unafanya kitu cha thamani sana, ati kitu cha maana sana. Alafu cha kushangaza wale wa ulimwengu huu utasikia huku town wanaume wanaleta shida, wanasema wamama wanavaa uji. Hujasikia?
Nasikia hata nyumbani.
Na wanatembea wanasema wajoice, si ni kweli? Alafu wewe angalia mtu ambaye atamjua Kristo anasema usivae vile umevaa. Alafu wewe yani manake kulingana vile amemfaa na mshutumu na kumhukumu, ama sio hivyo? Si ni kweli? Maana hebu sikia, nikikwambia ndugu, nisikie vizuri. Nikikwambia kwamba wewe ni msherati, hiyo ni hukumu tayari. Ama sio hivyo jamani? Hebu wewe ukienda kotini, wanataka kutafuta wale ambao wataleta ushahidi kuhusu, maana wacha tuseme wamesikia tu fununu kwamba umehusika katika wizi. Alafu unaenda kotini wanatafuta ushahidi wa kuthibitisha kwamba ni kweli, si kweli? Wakati mashahidi wanakuja, alafu jaji mwishowe anakuthibitisha kuwa wewe ni mashahidi wamesema ni kweli, ni kweli, na wamekulemea. Jaji anasemaje mwisho? Wewe ni hiyo si hukumu.
Ni mwizi,
Hiyo si hukumu.
ni hukumu.
Sasa wewe unapoambia mwingine kwa sababu unamuona jinsi alivyo, alafu unamwambia wewe uko hivi, hauoni tayari umetoa hukumu? Ndio sababu Yesu hakumuita aliyefumaniwa kwa jina lake. Alimuitaje?
Mwanamke.
Mimi sijui vile alimuita. Haleluya. Si kama tunapata kitu. Haleluya. Tuache mashutumu, tuache kuhukumiana. Tukue katika cheo cha juu cha Kristo. Yaani ujifunze kuachilia neema kwa kila mtu unayemuona. Haleluya. Ni mara ngapi umeambia unaona wanaovaa kofia unasema hao ndio wa dini, haistahili. Kofia, kwani ufalme wa mbinguni, maandiko yanasema ufalme wa mbinguni si kula na uko katika haki, furaha na amani. Ufalme wa mbinguni hauko katika mavazi. Ufalme wa mbinguni hauko katika mavazi ati kuvaa kofia ni dhambi. Watu acha mchezo jamani. Nikivaa cape, Yesu hatalisikia? Yaani nikivaa kofia sio Yesu alisikia sasa. Ukinikuta nimevaa kinyasa na mhubiri Yesu unasema huyu ameanguka. Unajua leo hii waamini wakaona mchungaji kavaa kofia na afangi. Wameshaanza tayari.
Wameshaanza. Ni nani alikuambia kuvaa kofia ni dhambi mbele za Yesu Kristo? Unajua shida tulio nayo kubwa katika ufahamu wa watu. Mtu anasoma maandiko hayafanyii study, haelewe maana yake ni nini. Yeye akisoma wana, hebu tusomee hapo mahali. Tusomee mahali inasema wanawake wajifunike vitambaa na wanaume wasivae kofia. Nataka nikupe tufunue tu haka kitu hapa sasa hivi. Ndio tuache kuchoshana. Tunachosha. Tatukuwa tuende huko. Lakini wacha tu itabidi tu tukonge hiyo kidogo. Maana tunachoshana. Hati lazima mwanamke afunge kitambaa anapoomba. Hizi mila na tamaduni. First Wakorintho 11. Nataka tu anzie mahali inasema mwanamke ni huyu ni kichwa cha huyu, huyu ni kichwa cha huyu. Na hiyo mambo tuyamark vizuri.
Wakorintho wa kwanza 11.
Yeah.
Aha. Acha nianzie 3. Lakini nataka mjue kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo.
Nataka hebu tuangalie huko. Huyu akisoma nataka tu niruhusu. Akisema amesemaje? Kila soma sasa. Kila
Nasema lakini nataka mjue kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo.
kichwa cha kila mwanaume. Kichwa cha
Kila mwanaume
Kila mwanaume.
ni nani?
ni Kristo.
Kristo.
Kristo. Kichwa cha mwanaume ni nani?
Kristo.
Kristo.
Ehe.
Na kichwa cha mwanamke ni mwanaume.
Na kichwa cha mwanamke ni?
Mke. Mwanaume.
Mwanaume.
Kwa story tu kidogo, kwa historia tu kidogo. Hapo ili kanisa kulikuwa na kushutumiana. Ili kanisa wanawake walikuwa wanawashutumu waume zao, wanawatalalisha waume zao, wanawatoa uchi wao. Nataka unielewe, kama unanipata. Unapata point?
Yeah.
Nasema wanawake walikuwa, si kama umeshawahi kutana wanawake ambao wanadhalilisha waume zao, wanawasema majina. Yaani unamwanika mume wako wasiwasi mbele ya wengine, ya wanawake marafiki za kwako. Kila unakoenda unamweka wasi. Paulo akisha aliyakuta. Maanake sasa mwanaume anafanya nini? Anadhalilishwa. Anakuwa hana sei. Hata kama ana udhaifu, haifai ufanye nini? Mdhalalishe. Hata kama amepungukiwa katika sehemu fulani, haifai ufanye nini? Mdhalalishe. Ndio Paulo akaanza kuzungumza mambo ya mafumbo, mambo ya picha, kufundisha kanisa. Endelea.
Nasema na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Na kichwa cha nani? Cha Kristo ni nani?
Mungu.
Ni Mungu. Kila mwanaume asalipo,
Kila nani?
Mwanaume.
Kila nani?
Mwanaume.
mwanaume
Mwanaume.
asalipo au anapohutubu, naye amefunika kichwa, anaibisha kichwa chake.
Umesikia? Kila mwanaume anapo sali ama anapo, manake anaposali na kuhudumu katika masuala ya roho, manake na amefunika nini?
Kichwa.
Amefunika nini?
Kichwa.
Anawaibisha?
Kichwa chake.
Anaibisha kichwa chake ni nani?
Kichwa chake. Kristo.
Manake kila mwanaume kumfunika ni kutokumfanya Yesu awe wasi mbele za wengine. Yaani kama ni kufundisha, wanafundisha na kufunika vitu. Hawataki tu kumfunua Yesu kabisa ndani ya kanisa. Kumfunua tu Yesu wasiwasi ya kwamba Yesu ni hivi, Yesu ni hivi, Yesu ni hivi. Wanafunika. Sijui, hebu nikuulize, umeshawahi enda, for example wale ambao umeshawahi fundisha, unaenda kwa pulpit, alafu unasikia kuna kitu mahali, kuna kitu ulitenda na unasikia moyoni ukitaje. Sasa unasema kwa sababu ulikitenda unakiweka unakifunika. Hutaki kukisema kwa sababu nilihusika ndani. Sasa Paulo anasema nao kila wanaume, manake anasema wanapohutubu ama Wamefunika kichwa. Alikuwa anamaanisha kufunika si kwa kofia, kufunika kwa namna kwamba haumuweki wazi. Kuna mambo na mumunya mumunya, kuna mambo umekwamilia, hautaki kumleta Yesu ndani ya watu wamuone, wamfahamu. Haleluya. Kwani wewe hujawasikia? Si wako tu watu wengi wameitwa na Yesu, lakini kuchita. Hebu sikia, unaenda mahali hata watu hawajui wewe ni nani, hata hawajui umeokoka ama hujaokoka. Unajua kuna watu wengine hata kwa plot zenye wanaishi watu hawajui kama wameokoka. Hiyo si kumfunika Kristo? Eh? Eh? Hebu nikuulize, umeenda kazi mahali kwa kampuni ina wafanyakazi wengine zaidi ya 10, alafu wewe unatembeanga huko kimya kimya tu mpaka mwaka inaisha, hakuna mtu anajua kama wewe una Kristo ndani mwako. Popote ulipo wewe ni nuru. Haleluya. Wewe ni mwangaza. Maandiko inasema huwezi weka hii taa juu ya mlima ama ukaificha chini. Lazima iweke mahali paonekane. Maana Yesu amekuokoa. Popote ulipo lazima uonekane ya kwamba yani mpaka umfunue Yesu. Haleluya. Aliye na Yesu. Kwani kuna watu wako hata unaweza kuta tajiri wake ajuangi kama ameokoka. Si kama unajua. Haiko tu. Tajiri hata mahali ambapo alikuwa anaumwa tu muombe, inabidi aende ameze dawa kwa sababu hajui kama ameokoka. Yaani angejua kwamba kuna dawa. Kuna mwanamke, kuna msichana mmoja wakati wa Agano la Kale, yaani wakati wa Eli, wakati wa Naamani, wakati wa Naamani. Huyu msichana ambaye alikuwa mfanyakazi kwa hiyo nyumba alikuwa ametekwa. Na alipoona Naamani ni mgonjwa, akaenda kwa mke wa Naamani, akamwambia unajua nini, kule kwetu kuna mtu. Akamfunua Kristo. Haleluya. Akamfunua. Ndio Naamani akashauriwa, akaambiwa aende kule. Haleluya. Yeah. Sasa anasema wanaume wamfunue Kristo. Haleluya. Ali kwa njia nyingine hivi, kwa ndoa yenu hamsikilizani. Sasa mume hawezi endelea kumfunua Kristo kwa sababu nyumba hawasikilizani. Anaenda akimumunya mumunya maneno. Haleluya. Yesu anafaa awe wazi, ahubiriwe. Haijalishi hali unayopitia, haijalishi mashutumu yako vipi, Yesu lazima awekwe wazi. Haleluya. Kwa sababu anasema wasifunike kichwa, maana yake kufunika kichwa, maana kichwa chake tumeambiwa ni hiki. Amesema kichwa chake ni nani? Hakusema ya kwamba kichwa cha mwanaume ni hiki cha kwake hiki. Alisema kichwa cha mwanaume ni Kristo. Na anasema anapohudumu na nini nini, amefunika kichwa, kichwa chake ni nani? Kristo. Anapohudumu amemfunika Kristo, hataki Kristo awe wazi. Anasema anaibisha. Hajasema kwamba ya kwamba ataenda jehanamu, anasema anaaibisha. Haleluya. Sasa mambo ya kofia umeisikia? Hata kuna mahali inaingilia. Maana ukienda kwa kila mtu, hebu tusome hapa, inasema akifunika kichwa. Tusome tu, inasema kichwa cha mwanaume ni nani? Kristo. So anaposema anapohudumu, anaposali na amefunika kichwa chake, kichwa chake ambacho ni nani? Kristo. Anaiaibisha kichwa chake. Umepata point eh? Sababu hakuna kitu cha kofia hapa ati mtu akifaa. Paulo hakuwa anazungumzia hizi kofia za mwilini ya vitambaa. Hata kuwa na hata hiyo ilikuwa wazo lake. Haya, enda mbele kidogo. Nafikiri leo ukiona mtu amechapa cap yake na anahubiri, anatandika injili, sasa ondoa mawazo yako kwa kofia ya mwili. Kwanza yule ambaye hataki kumfunua Kristo, huyo ndiye anayeaibisha kichwa chake, maanake amefunika Yesu Kristo, watu wasimjue, watu wasimuone. Ni kama mfano umeoa mke, alafu mmekaa, hakuna yule anajua kwamba huyu ameokoka, huyu ameokoka. Muko tu. Soma hapo mbele usikie. Kwa mama sasa.
Bali kila mwanamke asalipo
Bali kila mwanamke asalipo ama anapohutubu.
au anapohutubu bila kufunika kichwa, kufunika kichwa, kufunika kichwa,
Umesikia? Bila kufanya nini? Bila kufanya nini? Bila kufunika kichwa cha mwanamke ni nani?
mwanaume,
Umesikia kikisema ni hiki cha kwake? Kichwa cha mwanamke, kila mwanamke ni so anapohudumu ama kusali na amefanya nini?
mwanaume bila kufunika kichwa, Kufunika
Bila Bila kufunika kichwa chake. Anafanya nini?
yuaibisha kichwa chake,
Kwa nini? Maanake ni hii.
na kwa maana ni sawasawa na yeye aliyenyolewa.
Yaani huyu mwanamke akicha kuhutubu ama kuomba, for example kama yuko kwenye maombi, anatoa matayarisho ya mume wake. Akiwa na hutumu, anaanza kushutumu mke wake. Kuna wakati mwingine tulikuwa mahali, mhubiri mmoja mtoto wake msichana akawa ameleta furuku kidogo. So mhubiri huyu ni wa kike. So akaacha kwa pulpit akatamka jambo kwa mtoto wake. Nafikiri alitamka kwamba anafikiria mimi ni mboji, eh? Si mimi ni mboji ama sijui nini, kitu kama hicho. Na wengine tu kanisani wakapelekea huyo msichana, mamako alisema hivi. Msichana alileta shida sana. Maana mama amefanya nini? Amemwanika. Wamekosania kwa nyumba, mama ameyaleta kanisani. Napata point. Maanake amemwaipisha kwa wengine. Amemtalalisha. Wengine wakimuona watamuonaje? Wewe unakuja unatalalisha mume wako. Unapoomba unamtalalisha. Unapohudumu unamtalalisha. Mume wangu ni unajua kuna makanisa ni mengi. Ukienda utasikia kama ni mama anahubiri, anatalalisha mke wake na hakuna kitu ataambiwa. Si kama unajua. Wakwangu wanakuanga ovyo sana. Yaani ni ovyo, sisemi nyinyi wengine ni wazuri, lakini wangu hata za chai ya hachi. Unanipata eh? Na unajua kuna mtu atasema kitu. Maanake maandiko yanasema anapofanya hivi anaipisha kichwa cha nani? Chake. Kichwa chake ni nani? Mume wake. Sasa anasema afunike nini? Maanake kufunika si kitambaa. Kufunika kichwa chake ni afunike udhaifu wa mume wake. Asianze kumsalalisha na kumtoa uchi wake, afunike. Hata kama kuna mambo ni machungu, akanyakie. Hiyo huo ndio unaitwa wokovu kamili. Haleluya. Sasa hapo vile tumezungumza, wewe umesikia kitambaa na kofia vimehusika wapi? Eh? Sawa, zungumza.
Acha nisome hii, yaani inadhihirisha anamfunika kwa njia gani.
Ya anamfunika kwa njia gani?
Waraka wa kwanza wa Petro
Waraka wa kwanza wa Petro 3.
3. Nianzie 3, lakini point iko kuanzia huko 4.
Ya.
Sasa kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani ndio hizi anataja sasa, roho ya upole
Ya. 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 Roho, yani una roho ya upole na utulivu
na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Maana hivyo ndivyo kujipamba,
Hivyo ndivyo kujipamba
maana hivyo ndivyo walivyojipamba
ya walivyojipamba.
wanawake watakatifu wa zamani waliomtumainia Mungu na kuwatii waume zao.
Ya. Haleluya.
Amen.
Umesikia? Na kufanya nini? Na kuwatii. Na kuwatii. Yaani unafaa umpambe hata katika ule udhaifu. Unasema mume wangu ni mzuri. Haleluya, eh?
Hapa mbele naona amepeana mfano mzuri, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote.
Eh? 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 Ya. Eh. Eh.
Manake Ibrahimu si kwamba alikuwa perfect, lakini Sara bado anamuita Bwana.
Halafu ya. Si alichukua maid. Sara si alienda na mfanyakazi. Abrahamu si alienda na mfanyakazi. Sara akafanya nini? Katulia. Haleluya. Ukweli kuna vitu vingi, kuna wakati mwingine wanaenda mahali jamaa anasema huyu ni ndugu yangu. Sasa nataka afanye nini? Afe. Haleluya. Maana angeafa, Sara angekufa. Sasa Sara angetembea akisema kwamba yaani tunaenda mahali jamaa anasema mimi ni ndugu yake badala kusema mimi ni mke wake. Eh? Ala, ndio utasikia mtu anasema acha nitoboe siri. Tulienda mahali ananiita ndugu. Kwani mimi ni ndugu yake?
So hivyo ndivyo ilivyo. Haizungumzii mambo ya kofia na vitambaa. Inazungumzia masuala ya roho. Haleluya. Yeah. So lazima tufahamu kama watu wa juu. Haleluya. So unaposema Bwana atakuja, unaposema Bwana atakuja, sio kwamba atashuka kama mwewe hivi akishuka kwetu. Hapana. Nasema hivi, tunaposema Bwana atashuka, si kwamba atashuka kama vile mwewe anashuka hivi, anachukua kifaranga. Si huko. Haleluya. Maana watu wanaposema Bwana atashuka, wao wanasemaje? Atatoka huko juu, anashuka na mapawa zake sijui, anashuka chini. Hatakuja katika nyanja hiyo kwetu. Yaani hatashuka katika hiyo hali kwetu. Hizi zilikuwa ni Luka tu. Luka. Alafu anasema yeye akishuka na sisi tunamlaki mbinguni. Hizo ni Luka. Haleluya. So unapozungumza tutamlaki mawinguni, hiyo pia ilikuwa ni nini? Ni Luka, sio jambo la mwilini. Anaposema atashuka kutoka mawinguni ama kutoka mbinguni, ni Luka ya picha, ni Luka ya rohoni. Anaposema tutamlaki, bado ni Luka ya picha, si vitu katika mwili, si mambo yataonekana katika mwili huu, ni mambo ya rohoni. Haleluya, mambo ya rohoni. Tuendelee, endelea tu, tutajua. Kuna mahali ilizungumzia malaika mkuu, si ni kweli? Kuna mahali alizungumzia malaika mkuu. Hebu tusomee hapo penye nasema hata ilikuwa First Thessalonians chapter 4:16. Mahali inasema hata na mwaliko sijui nini malaika mkuu ametajwa. So my friend, kama bado na hukumu mtu ambaye amevaa kofia ati anaomba alafu unasema ni makosa, sasa nafikiri uanza kutoka huko. Hata unaweza ukavaa tu kepu ya kwako na ukatandika maombi na inaingia tu sawa. Haleluya. Eh? Yaani ndani ya Yesu hakuna stress. Watu wamejipa tu stress. Kama unapenda tu kuvaa kepu yako, yaani haina shida. Haleluya. Unatandika tu kepu yako na unatokea. Watu wanapenda kusema unatokelezea. Unatokelezea tu vizuri. Mtu akisema nataka maombi unamtandika tu maombi. Yaani nakubalika tu, haina shida. Haleluya. Ukisikia mtu anasema wale ombe na kofia, ni kwa sababu amesoma hayo maandiko akakwama. Yaani maandiko yanasema mwanaume kichwa chake ni nani? So anapoomba amefunika kichwa chake. I imagine wewe unakuja kwa hiki. Na maandiko imesema kichwa chake si hiki, kichwa chake ni Kristo. Unaweza funika Kristo na kofia? Eh? Huwezi. Unaweza enda kufunika mume wako na kitambaa? Soma usikie.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu
Yeah. Pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu.
na parapanda ya Mungu.
Ngojea tu hapo. Malaika mkuu ndio wanakuja pamoja na mwaliko. Swali ni malaika ni nani? Swali, malaika ni nani? Haleluya. Sasa kuna vitu tukivifungua alafu hizi basi tutachifunua tu. Malaika ni nani? Maana anasema Bwana mwenyewe atakuja na watakuwa na mwaliko nini pamoja na malaika. Sasa watakuwa pamoja na malaika mkuu, si ni kweli? Na kama malaika mkuu yuko, maana nyuma ya malaika mkuu kuna wengine, si ni kweli? Kuna malaika wengine nyuma ya malaika mkuu. Malaika ni nani? Hilo ndio swali tunafaa tujiulize. Usipomwelewa malaika, basi unaweza ukakosea ama ukakosa kuelewa maana ya hiki kifungu. Hebrews, tusomee Waibrania 1:13 mpaka 14 tupate maana ya malaika. Unaposikia malaika maana yake nini? So unaposikia atakuja, hebu mtoto kidogo. Acha. Anaposema, alafu nisongeshe juu kidogo, amesongesha chini. Anaposema malaika, malaika mkuu. Ya huku chini, ya huku chini, chini kabisa. Hiyo ya. Asante, thank you. Hapo sawa, okay, sawa, okay. Mtoto anajifunza tu pole pole, anafaa jue pia.
Hivi vyombo watu, kila mtu watu ujue. Hawa, hii ni kanisa lina grow, linakuja. Haleluya. Yeah. Kila anafanya, unajua ukiangalia kwa macho ya mwili utasemaje? Na baada ya ibada sikia. Yaani mama fulani angaliangi mtoto. Tutoke huko. Yaani kwani wewe si furaha yako tu hata akisongesha songesha hebu nasikia tu raha. Kwamba maana ni kitu kiko. Hata tukikuita hebu tusongeshe volume ya hii chini utasumbukana tu, lakini ameenda amesongesha ya hii yenye anatumia. Haleluya. Hiyo ndio sababu unapoona huyu mtoto mdogo anakuja kufinya hiki kitu. Unasikiaje? Mbaya. Yaani mama unaacha tu ibada inasumbuliwa tu hivyo ovyo ovyo na huko tu. Huyu mtoto hicho kitu kiko. Ana wewe hata nasema tu kuna watu wako hapa. Hata kuna uwezekano tangu keyboard kuja hapa hujawahi hata finya hivi ujue kinafinyikanga aje, lakini huko tu. Lakini angalau mtoto anajaribu. Anacho, si ni kweli? Yeah. Nafaa tufurahie, na kiendelea hivyo siku moja anawekwa hapa afanye nini? Akishakuwa kuwa katika ufahamu kidogo kidogo anza kufundishwa. Ni kama kumuona mtoto amechukua microphone. Anaweka kwa mdomo. Haleluya. Hata kama ongei haleluya na mambo haisikiki. Hey, alafu namnyang'anya na chuna yeye. Sio unakosea tu.
Kama ule mtoto wa Boni akiwa mdogo, mpaka anapanda kwa meza na bike.
Yeah. Wanajifunza ni kitu kiko. Haleluya. Tufaa tuwalee watoto wachue mambo fulani. Waelewe hii mambo ya Yesu, eh? So tusomee hapo usikie, tutafsiri maana ya malaika ni nini? Malaika ni nini? Maana amesema malaika, ametaja malaika mkuu. Waibrania 1:13 hadi 14.
Asema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume,
Uketi mkono wangu wa kuume.
hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho
Malaika ni?
watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu?
Anitafsirie wewe tu kile kimesomwa hapo. Malaika ni nani? Basi wamesoma hapo. Mmoja inue mkono atuelezee malaika ni nani. Hata kama utatumia tu Biblia yako kusoma, bora tuambie ni yupi. Hata kama ni kwa Kisungu sema. Ama mpe ya Kiswahili, mpe ya Kiswahili, mpe ile ya Kiswahili atusomee hapo. Malaika ni nani? Tupe tafsiri ya malaika kwa kile wewe umesoma hapo. Iko Hebrews chapter 1 13 to 14. Nafikiri iko hapo kwa 14. Malaika ni nani? Tusomee kwa maandiko.
Malaika hao ni watumishi watakao kuwa wanatumwa na watakao urithi wokovu.
Ukisema watumishi kuna wametupoteza kidogo. Hayo ndio itatuletea picha. Soma iko tu. Kuna mahali iko. Amesema hao malaika kuna vile ametafsiri ndio akakuja kwa kile unasema.
Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume, hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote
Che hao wote?
si roho watumikao?
Hao wote si so malaika ni hilo ndio jibu sahihi. Malaika ni roho watumikao. Sasa malizia malaika au sasa nipe jibu, malaika ni nani?
Malaika ni roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakao urithi wokovu.
Ya, maanake malaika ni roho watumikao kwa waliofanya nini? Rithi wokovu. Mtu anaweza kuuliza malaika ni nani? Sasa ukamwambia malaika ni watumishi, mtu atakuuliza hata kwangu kuna watumishi. So hata hao ni malaika. Sasa simu mwambie malaika ni roho watumikao. Statement kubwa hapo ni malaika ni roho. Hiyo ndio key point. Malaika ni roho. Kama malaika ni roho, basi Anaposema atakuja kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu. So kama malaika ni roho, sasa watakao kuja ni nini? Sema tu kwa sauti bana. Uko tu sawa, tumia kipaza sauti. Uko tu sawa. Anajishuku kwa nini? Kama anasema, nimesema hivi, kama malaika ni roho, basi anasema atakuja kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu. So kama malaika ni roho, sasa watakao kuja ni nini?
Ni roho.
Ni roho. Haleluya. Ni roho, maana Mungu naye ni roho. Yesu ni roho. So watakao kuja ama wanaokuja ni roho. Tusi expect kuona watu wanakuja mwilini ati Yesu ndio huyo mawinguni ameng'ing'inia. Unajua watu wanasoma kwanza maandiko ikisema kila jicho litamuona. Watu wanarukwa na akili. Amesema kila jicho hili litamuona, si hili. Tutoke huko bwana. Hivi vitu, yaani maandiko ikizungumza mambo ya picha, wewe umekuja kuchukua picha unaileta tu wazi. Kila jicho litamuona. Hiyo sio leo, ni wakati mwingine kila jicho litamuona. Yesu akitujalia pesa kujua zaidi. Haya. Yesu alipokuwa katika mwili baada ya ufufuo, tunataka tujue alisemaje. Luke chapter 24:39. Luke chapter 24:39. Yesu alipokuwa katika mwili, alijitambulisha yeye ni roho ama alijitambulisha yeye ni mwili?
Luke
Alipokuwa anaonekana kwao.
24:39. Tazameni mikono yangu
Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe.
na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, nishikeni muone, kwa kuwa roho
Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili
haina mwili na mifupa kama mnionavyo mimi kuwa nayo.
So Yesu alikuwa anamaanisha yeye ni roho? Alikuwa anamaanisha bado niko katika mwili. So maana yake anasema roho haina mifupa na nini? Na nyama. So anaposema Bwana atashuka, maanake atakuja na mifupa na nyama? Hapana. Maana huyo Yesu akizungumza nishikeni shikeni alikuweko, leo anaonekana anaweza shikwa shikwa. Maanake alirudi kwenye roho na anaishi kwenye roho. Maanake hawataonekana katika mwili bali ni roho. So Mungu anapouliza kuna mahali pengine, hebu niulize kaswali kidogo. Kuna mahali pengine malaika sijui nini nini ikaulizwa sijui mtamtanganyaje hapo na nini na nini. Wakasemaje? Kama umeshaisoma hapo, mmoja akatokea akasema nitaenda kujifanya pepo la uongo. Vinywani mwao, ilitumia jina vinywani mwao. Na maandiko yanasema kimtokacho mtu kinatokea wapi? So huyo malaika, ile roho ilikuwa inamaanisha kama inaenda kinywani, maana yake itakaa hapa kinywani. Lazima itakaa katika ndani, itakaa ndani ndio yatokee katika kinywa. Haleluya. Yatokee katika kinywa. Yatokee katika kinywa. Maanake kama Yesu hapa Paulo anazungumza atakuja nini na malaika nini na nini na nini na mwaliko nini na nini, tuelewe ni roho. Na roho ndio ina uwezo. Maanake hiyo roho inapokuja uioni kwenye macho ya mwili. Hiyo roho ikija inakaa kwa roho nyingine. Haleluya. Yaani ikija inakaa ndani ya roho. Hiyo roho inapokuja inakaa ndani ya roho. Haikai, haikuji kwenye mwili. Atakuja, maanake atakuja ni roho. Na anapokuja anakuja anafanya tunakuwa united. Tunakuwa kitu kimoja katika roho. Inakuja kwetu kukaa kwetu kama roho. Tunakuwa ni roho moja. Haleluya.
Sasa kwa kupitia hiyo roho ndio tarumbeta ipigwe. Acha tuendelee kidogo. Kuna mahali alizungumza pamoja na mwaliko wa parapanda. Hebu zungumza hapo parapanda tusikie. Pamoja na mlio wa parapanda. Some tu haraka haraka tukimbishe kidogo tumalize. Pamoja na mlio wa parapanda maanake nini?
Nasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu.
Pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu. Wanapokuja wanakuja pamoja na parapanda ya Mungu. So kazi ya parapanda lazima itakuwa inafanya nini? Inapikwa. Haleluya. Hebu tupate maana ya parapanda ni nini? Parapanda ni nini? Parapanda nini? Maana sema mlio wa parapanda inaletwa na malaika hawa ama na huyu malaika. So roho, so parapanda ni chombo. Tutafsiri tu kama hali ya kawaida kwamba parapanda ni chombo ambacho kinatoa mlio. Parapanda ni chombo ambacho kinatoa mlio. Parapanda ni chombo ambacho kinatoa mlio. Kinatoa mlio fulani ambapo huo mlio, parapanda ni chombo ambacho kinatoa mlio fulani ambapo huo mlio unaleta ujumbe. Nikiunganisha hivyo tu na wewe unaendelea hivyo hivyo. Parapanda ni chombo kinaotoa mlio fulani ambapo huo mlio unaleta ujumbe uliopangwa ndani. Mlio uliopangwa ndani. Ndani ya huo mlio, yani hebu sikia, ni mlio. Parapanda ni chombo ambacho kinatoa mlio fulani ambapo huo mlio unaleta ujumbe uliopangwa ndani ya huo mlio. Yaani ujumbe umepangwa ndani ya huo mlio. Ujumbe umepangwa ndani ya huo mlio kuleta maana fulani, kuleta maana fulani, kuleta maana fulani. Kuna mtu amemaliza ama nirudie? Tuko sawa? Mfano, kuna mlio wa parapanda kuleta ujumbe wa hatari. Kuna mlio wa parapanda kuleta ujumbe wa hatari. Nani anaweza kutuambia hapa Kenya? Mlio hapa wa parapanda huo unaleta ujumbe wa hatari.
Ambulance.
Ambulance. Haleluya. Ukisikia ambulance inaleta shida, kuna hatari. Haleluya. Very good. Ama ile masima moto, ukisikia ikilia, ya hebu sikia.
Zimamoto.
Wewe ukisikia tu, hebu nikuulize, mtoto kama huyu, ya akisikia ikilia anaelewa kitu. Lakini wewe ukisikia hatari iko mahali, hatari iko mahali. Maanake ndani ya huo mlio kuna huo mlio ndani yake kuna ujumbe ambao unaonyesha kuna hatari. So kuna ambulance, kuna police. Si hata kwa polisi ni kweli? Maanake sikilia unajua kwamba kuna jambo fulani limetokea. Ukisikia polisi unajuanga tu kuna jambo fulani limefanya nini? Mfano, acha nikuulize, nyumba sikichomeka, ni mlio upi utasikia sana?
Zimamoto.
Masima moto. Ni wakati mali wesi wako
Polisi.
polisi. Haleluya. So ndani ya huo mlio lazima umeakilisha cha kwake, si ni kweli? Umeakilisha ujumbe fulani. Huo ujumbe umeakilisha kitu fulani. Ama wale wa jeshi, kuna wale wanaitwa jeshi la wokovu. Si wana nyingine. Wewe ukisikia waki tarumbeta hizo sao, si unajuanga ni fulani. Hata tu kama utasikia mtu anasema hao ni wa fulani. Haleluya. Yaani siwataji kwa ubaya, si ni vizuri maana hizo tarumbeta zinawatambulisha. Alafu kuna scouts. Si kuna scouts pia. Wakati anafanya kale kamlio unasikia si ni kweli? Piga saluti zake pale. Lakini wewe mwenye uchachifunza kuhusu mlio wakati inapigwa kwa tu normal, si kweli? Lakini wale wako training unaona wanapiga mpya. Unashangaa kunaendaje scouts.
Ama jeshi la serikali. Si kuna ile milio ya jeshi la serikali, kuna tarumbeta zao wakati wa sherehe fulani, wewe unasikia wanafanya. Hata kwa shule kuna mlio fulani wa kupatilisha somo. Si ni kweli? Wa kupatilisha somo. Ukisikia ukilia unajua mwalimu anajua kwamba mwenye alikuwa anafundisha anajua tu somo lake limeisha, afanye nini? Aondoke, mwingine amesimama nje. Alafu pia kuna mlio wa kwenda mapumziko, si ni kweli? Ukilia tu, walikuwa wamesema kama italia sijui mara moja mapumziko, ikilia tena mara mbili sijui mnarudi darasani. Alafu kuna mlio, hebu sikia ule wa break. Ule wa break mnaenda nje. Alafu itapika mnaelewa, ikipika mnarudi darasani. Alafu kuna ile ya kwenda masaa ya lunch. Alafu kuna ile ya saa 9 kwenda kucheza. Alafu kuna ile ya kupika mwende parade mfunge mwende. Si ni kweli? Hizo milio zilikuwa zinatofautishana, si ni kweli? Haikuwa tu ni moja. Mumeelimishwa kwamba ikikonga mara fulani ama ikikonga hivi mnajua ni wakati fulani. Haleluya. So zote hizo zinaitwa parapanda. Haleluya. Zote zinaitwa parapanda ambazo ni tarumbeta. Sasa tarumbeta inaleta ujumbe. Hebu soma Jeremiah. Jeremiah chapter 4 4 to 5. Jeremiah chapter 4 5. Jeremiah chapter 4 4 to 5.
Yeremia 4
Alafu utaandika Jeremiah 6:17.
nasema, jitahirini kwa Bwana mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu.
Jitayarini kwa Bwana.
Ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto ikawaka hata mtu asiweze kuizima kwa sababu ya uovu wa matendo yenu. Tangazeni katika Yuda,
Aya, tangazeni katika Yuda,
hubirini katika Yerusalemu
hubirini katika Yerusalemu na kusema, pikeni baragumu.
na kusema, pigeni baragumu.
Si ameshaanza? Tangazeni, hubirini. So pikeni baragumu ndio kutangaza.